Mtazamaji, tumekamilisha zoezi la kukata kuku midomo, debeaking. Zoezi hili ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu utazuia kuku kula mayai, utazuia tabia mbaya ya kuku, pia kumwagamwaga chakula utapunguza kwa kiasi fulani. Kama unavyoona kuku tulivyomkata, wengine wanakata vibaya kuku kwa kuwa wanakuwa wana haraka. Kuku labda kama hao umeona kuku 500, mtu anakata haraka haraka, unaweza ukawakata ulimi au ukamkata pua, kwa hiyo unakuta umeleta majanga mengine. Hapa tumekata kuku 500, lakini hatujaua kuku hata mmoja, na kuku wetu wametoka salama. Tumekata. Baada ya kukata, tumewachoma na moto kwenye mdomo ili kuzuia damu isitoke nyingi, na hili zoezi limekuwa zuri kwa kuku. Na kama unavyojua, kuku wa mayai wanadhurika sana na stress. Kwa hiyo sisi tunakushauri ili zoezi la kukata kuku midomo ulifanye walau miezi 2 au 3 kabla hawajaanza kutaga, ili uzuie hizo stress kwa kuku na uzuie matatizo mengineyo kwa kuku wako.